Tunasema hakuna kama wewe, wastahili sifa asubuhi ya leo, wastahili utukufu asubuhi ya leo, unastahili heshima Bwana. Tunatangaza wewe ni mwema, tunatangaza unastahili Jehova, tukuzwe na uinuliwe asubuhi ya leo, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen, amen. Mtu wa Mungu, umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Nimshukuru Mungu kwa kutupatia wewe tena siku ya leo katika jina la Yesu. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe asubuhi nyingine njema tena tunapoendelea wiki nyingine tena ya baraka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaendelea kuongea kuhusiana na maisha yetu ya kipesa kwa sababu imeandikwa. Tunafuatilia kwa maandiko jinsi ambavyo imeandikwa juu ya maisha yetu ya kipesa, na nikasema ya kwamba unapaswa kuelewa ya kwamba shetani hukuvamia na kukupiga kipesa, na pia hukuvamia na kupiga pesa zako. Kuna wakati anavamia pesa zako na kuna wakati anakuvamia kipesa. Unapata unakuwa na hali gumu sana ya kushika pesa ama pesa kufika kwa mikono yako. Tuko na watu ambao wanafanya kazi kwa bidii. Imeandikwa, yeyote afanyaye kazi kwa bidii, chochote anachohitaji atapata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali ni kwa nini unafanya kazi kwa bidii na mambo unayohitaji haupati? Jina la Bwana litukuzwe. Hapo ndio tunaingilia, tunaona ya kwamba basi inaonekana kuna nguvu ambazo zinapigana na wewe kipesa. Tumeona watu wakiharibu watu kipesa, tumeona watu wakiendea watu ili pesa zao zisiwasaidie, tumeona watu wakihangaisha watu katika maisha yao ya kipesa. Ni kumaanisha kwamba ni vizuri tuweze kuomba kwa ajili ya maisha yetu ya kipesa, kwa sababu pia shetani hataki uishi maisha mazuri. Kumbuka Yesu alimwambia shetani, mwanadamu hataishi kwa mikate tu. Ni kumaanisha kwamba tunahitaji hiyo mikate. Yesu hakusema mikate ni mbaya iondolewe, lakini alisema si mikate peke yake ataishi nayo, pia ni kwa ajili ya neno la Mungu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba, wapendwa, tunahitaji mkate wa roho na tunahitaji mkate wa mwili. Ukikosa mkate wa mwili, maisha yako haitakuwa nzuri, itakuwa mbaya. Na ukikosa mkate wa roho, maisha yako pia itakuwa mbaya. Kwa hivyo zote mbili tunazihitaji, na maisha hii ya kimwili tunahitaji mambo haya ya dunia hii, na shetani yuko mbioni kuhakikisha usiishi vizuri. Njia moja ya kuishi vizuri dunia hii katika ulimwengu wa mwili ni kukuwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukuwa na pesa ili ukaweze kuafford maisha inayostahili, maisha iliyo nzuri, shule iliyo nzuri, mavazi iliyo nzuri, makao iliyo nzuri. Unahitaji pesa, na shetani yuko mbioni kufrustrate believers katika line ya kipesa. Waishi kwa miaka mingi na kipindi kirefu uking'ang'ana kipesa ili iwe inainterfere na imani yako na kupiga imani yako. Na wapendwa, injili hii pia tunahitaji pesa. Ukipigwa kipesa kabisa, hii injili tutaifikisha namna gani? Tutafikishia ule mwingine namna gani? Tutaipeleka aje hii injili ikiwa pia tutakosa pesa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba pesa ni ya maana sana kwa maisha ya mwanadamu. Unahitaji pesa na unamhitaji Yesu, na tufahamu ya kwamba adui yuko kinyume na sisi, kwa sababu hata jambo lingine linasababisha watu wawe na shida na wewe ni wakati wanaona unaanza kufanya vizuri kipesa. Mtu yoyote afanye vizuri kipesa anakosa maadui, lakini mtu yoyote ukiona unaanza fanya vizuri kipesa, maadui wanakuwa wengi, maana wengi hawakutakii uwe na maisha mazuri. Kwa hivyo ni vizuri kuingisha maombi unapoendelea kufanya kazi yako, unapoendelea kufanya bidii. Pia ni vizuri kuomba katika jina la Yesu. Ndio kama kuna mashambulizi ya kiroho, ndio kama kuna vitu vinaachiliwa ya kukupiga kipesa, ziweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Njia moja ya kuweza kushinda mashambulizi ya adui katika maisha yetu ya kipesa ndiyo hii. Tunataka kuongea leo kuhusu hiyo njia, pengine kesho ndio tutaanza kuomba katika jina la Yesu. Njia moja ya muumini, njia moja ya Mkristo, kwa sababu watu wanaingia kwa ushetani wanakuwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona watu wakienda kwa uchawi na uganga wanafanya vitu fulani na wanakuwa na nini? Wanakuwa na pesa. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba pia unaweza ukapigwa kipesa kiroho. Kama watu wanaenda kufanya vitu fulani wanakuwa na pesa, pia wanaweza wakafanya vitu fulani mtu akakosa kuwa na pesa. Bwana asifiwe. So njia moja ya kuweza kushinda vita hivi vya kipesa katika ulimwengu wa kiroho ni kwa kutoa fungu la kumi. Ni kwa kuleta fungu la kumi. Njia moja ya sisi waumini, sisi ambao tunamwamini Kristo, njia yetu ya kwanza, hatua ya kwanza ya kumshinda adui wa pesa, adui wa vitu vyetu, adui anayepigana vitu vyetu, njia ya kwanza yetu ya kufuata ni kwa kulipa fungu la kumi. Hiyo ndio njia ya kwanza yetu ya kuweza kushinda adui wetu wa pesa, adui wetu wa vitu vyetu. Tunasoma kitabu kile cha Malaki 3, tunaanzia pale 10. Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza la mtu ambaye ameokoka, la mtu ambaye anamwamini Kristo, kuweza kushinda vita vya kipesa katika ulimwengu wa roho ni kwa kuleta nini? Zaka kamili. Hiyo ndiyo njia yetu tunaanza ya kwanza. Kabla hatujafanya maombi, kabla hatujafanya vitu hivi vingine, ni vizuri uhakikishe ya kwamba wewe huwa unatoa fungu la kumi. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana asifiwe. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tunatoa pesa, lakini inasababisha kitendo cha kiroho. Pesa iko na mahusiano mengi sana kuhusiana na mambo ya kiroho. Na ndio maana to an extent watu wanasema pia pesa ni kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ukweli, tukichunguza vizuri tutapata ya kwamba pesa ni kiroho, maana inashawishi spirit za watu sana. Sasa maandiko inasema leteni zaka kamili, alafu na mimi nitafungua madirisha ya mbingu, sio madirisha ya kimwili. Tunaleta zaka kimwili katika kitendo hichi cha kuamini, tunatoa zaka, alafu inasababisha kitendo cha kiroho kutendeka kwa maisha yako. That's why watu wanatumia pesa kuharibu pesa ya mtu kiroho, kuharibu maisha ya mtu kiroho. Jina la Bwana litukuzwe. That's why watu wanatoa pesa wanaharibu katika anga ya biashara ya mtu, anga ya maisha ya mtu ya pesa, kwa kuenda kutoa pesa. Nasi tunapaswa kukuwa na imani na tujue ya kwamba pia sisi tunapotoa katika nyumba ya Mungu tunasababisha malango ya mbingu inafunguka kwa ajili yetu. Madirisha ya mbingu yanafunguka katika maisha yetu. Hiyo inasababisha kunakuwa na madirisha yaliyo wazi, kitendo cha kiroho. Mungu anafungua anga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba njia ya kwanza ya kushinda vita hivi vya pesa katika ulimwengu wa kiroho ni sisi kuleta zaka kamili katika nyumba ya Bwana, alafu madirisha ya mbingu yanafunguliwa kwa ajili yetu. Sijui kama madirisha ya mbingu kuhusu wewe, sijui kama imefunguliwa, sijui kama iko wazi kwa ajili yako. Jambo lingine anasema ya kwamba Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati dirisha hizo zinafunguka, nina release blessings, ninaachilia nguvu za kuwawezesha kufanya vizuri. Hizi si nguvu za kimwili, ni nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, katika maisha haya tunahitaji nguvu za kiroho ambazo ni baraka za kutuwezesha kufanya vizuri katika biashara zetu, za kutuwezesha kuendelea vizuri katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mpendwa, ni wakati wewe kuchukua hatua na kuhakikisha unakuwa mwaminifu katika matoleo yako ili uweze kupokea hizi baraka, uwezo wa kukusaidia kufanya vizuri katika dunia hii. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati wanakimbia kwa waganga kupata uwezo wa kufanya kazi, si tunapokea baraka ya kutuwezesha kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata isiwemo nafasi ya kutosha au la, baraka hizi zitakusababisha kukuwa na utele. Jina la Bwana litukuzwe. Baraka hizi zitasababisha kukuwe na nini? Kukuwe na utele. Wapendwa, katikati yetu hatuna utele, uchache umekuwa kwa wingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Uchache umekuwa kwa wingi sana, utele unahitajika katika jina la Yesu Kristo. Anasema mstari wa 11, nami kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi Mungu kwa ajili yako. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Sema kwa ajili yangu. Anasema kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, nitamkemea yeye alaye. Huyu ni nani? Huyu ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia nguvu katika matoleo yako kunamsababisha Mungu kukemea anayekuja kukula zilizo zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Biashara za watu zinakuliwa, maisha ya watu inakuliwa, pesa za watu zinakuliwa, maendeleo ya watu inakuliwa. Nilikuambia magonjwa ni mojawapo ya mdomo ya shetani anayotumia kumeza nayo mali ya watu, anayetumia kumeza nayo pesa za watu. Maandiko inasema na mimi nitamkemea. Wapendwa, kumbe tunapokuwa waaminifu katika matoleo yetu, Mungu anaingilia vita vya maisha yetu na kuanza kukemea, kupambana na yeye mwenye amekuja kukula kenye umetafuta ukapata katika jina la Yesu. Ni wakati wa kumruhusu Mungu apate nafasi ya kukemea anayekula katika maisha yako. Kazi yako ni pesa unapata inakuliwa, pesa unapata inakuliwa, inakuliwa na njia nyingi. Mungu anasema na mimi nitamkemea. Hiyo tayari ni kuingilia katika vita vyetu vya maisha ya kipesa na ya kimaendeleo katika dunia hii. Mpendwa, si ni mzuri umpatie Mungu nafasi aingilie vita vyako vya kipesa, aingilie vita vyako vya mali. Wewe unaleta vitu vinakuliwa, wewe unaleta vitu vinaondolewa. Vitaondolewa mpaka lini? Njia yetu ya kwanza ya kuweza kushinda vita hivi ni kwa kuweza kukuwa waaminifu katika matoleo yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Anasema na mimi nitamkemea anayefanya nini? Anayekula. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema ya kwamba nitamkemea alaye. Mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu. Yaani kile mazao ya ardhi, haya ni matokeo na bidii yetu tunayofanya. Haya ni mambo ambayo tunayapata dunia hii. Mazao ya ardhi yako ni gari umepata, ni nyumba umenunua, ni nini umenunua. Hayo ni mazao ya ardhi. Hivi ni vitu ambavyo tunavipata hapa duniani ambavyo tunavihitaji. Haya ni mazao tunayoyapata hapa duniani. Faida ni mazao ya ardhi. Haya ni mambo, baadhi ya vitu ambavyo tunafanya kazi tunapata hapa duniani, na kumbe kunaye mharibifu wa mazao yetu.
Kumbe kuna mharibifu wa mazao yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema nitaingilia kati, kwa sababu nyinyi mmelima, mmepanda, alafu mazao yenu yanaharibiwa. Hii ni biashara yako inaharibiwa. Ukiweka chochote cha kukufaidi kinaharibiwa. Ukipata chochote cha kukufaidi kinaharibiwa. Mungu anasema nitamkemea, hataweza kuharibu mazao yenu. Mazao yakiharibiwa yanakosa kutoa, yanaharibika kabla ya kuzaa. Bwana asifiwe. Nitamkemea anayefanya nini? Nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu. Hii ni roho ya kuharibu. Unaweka biashara inaharibiwa, unaweka chochote ya kukusaidia inaharibiwa, unaweka chochote ya kukusaidia inaharibiwa, unaandikwa kazi inaharibiwa, unaandikwa kazi inaharibiwa. Hii ni adui anakupiga ili usikuwe na maisha mazuri. Mungu anasema ukiwa mwaminifu katika zaka na sadaka, na mimi nitamkemea hata faulu kuharibu. Maana wapendwa, nimekuja kukuambia kuna mharibifu wa biashara, kuna mharibifu wa chochote cha kukusaidia. Kuna mharibifu anaitwa Shetani. Kazi yake ni kuharibu chochote ambacho ni cha kukusaidia. Na anasema, anamalizia akisema ya kwamba haribu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu wenu hawatapukutisha, yani hazitaangusha matunda kabla ya wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna juzi nilienda nunua maembe mahali, niliangalia maembe zikawa zinanivutia sana, nikanunua. Kumbe hizi maembe zilivunwa kabla ya nini? Ya wakati. Siku hizi wakulima wengine wana tabia mbaya, sijui ni tabia mbaya ama ni tamaa ya pesa. Wanatoa mavuno kwa shamba kabla ya wakati. Kwa sababu ya nini? Ya kutaka pesa. Kuna viazi unaweza nunua ukapata ya kwamba hazikuiva. Mkulima alitoa na mapema ili aweze kupata kazi, pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati maembe imevunwa kabla ya wakati wake, itabadilika rangi, lakini haitakupatia test ile ambayo inastahili. Jina la Bwana litukuzwe. Utajua hii maembe haikuiva, haikukomaa ikiwa kwa shamba, ndio sasa iachiliwe iweze kuiva vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni roho ya vitu kuharibika kabla hazijakomaa katika maisha yako. Hii ni vitu ya kuharibika kabla haijakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unaanzisha kitu, unaona hapa itakuwa ya faida. Kabla hiyo mimba haijafikisha miezi 9, kwa miezi 9, miezi 6, mimba inafanya nini? Inatoka kabla ya wakati wake. Unapata ya kwamba unazaa vitu kabla ya wakati. Vitu vyako vinatendeka kabla ya wakati, havikui vikakaa mpaka wakati wake. Mungu anasema ya kwamba na mimi nitasababisha mizabibu yenu haitaharibiwa, haitatingizwa, haitaharibiwa, alafu ianguke, ivunike, itoke kwa miti kabla ya wakati wake. Je, vitu vinatendeka kwa maisha yako kabla ya wakati? Hata wakati haujafika kinalipuka, inatimbuka, inaharibika. Unaweka kitu, unasema nitafanya hii na hii na hii, unaenda haijafika siku hiyo inaharibika. Mungu anasema nitakemea hiyo spirit. Alafu mtakuwa mkifanya kitu inatendeka kwa wakati wake. Hii ni roho ya vitu kutokutendeka kwa wakati wao. Kuna roho ya kukuvamia, kukupiga, vitu visitendeke kwa wakati wake. Angalia maisha yako kama vitu vinatendeka kwa wakati wake ama vinaharibiwa kabla ya wakati wake. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo tunapoanza safari ya kupambana na adui kipesa, lazima tuhakikishe sisi ni waaminifu katika matoleo yetu. Tunaanzia hapo. Simama juu kwa miguu yako. Tunaanzia wapi? Hapo. Tunapoingia vita ya kuanza kupambana na hiyo, tunahakikisha ya kwamba sisi ni watoaji katika nyumba ya nani? Ya Mungu, katika jina la Yesu.
Nataka uinue mikono yako tu kwa dakika chache, shukuru Mungu kwa sababu ya ujumbe huo. Katika ujumbe huu, amua kubadilika katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na Mungu atakubariki. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuinua. Baba, ninakuhimidi. Baba, ninakutangaza, nakutangaza wewe ni mwema, nakutangaza wewe ni mfalme. Ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Wiki hii tunapoingia katika vita vya kipesa, vita vya maisha yetu, tunakiri kukombolewa kutokana na kila shambulizi ya kuachiliwa kinyume na maisha yetu ya kipesa, kila vita vya kupigwa ya maisha yetu ya kipesa, katika jina la Yesu tunatangaza kushinda, tunatangaza kushinda kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini, sema amen. Kwa hivyo kesho asubuhi nakukaribisha, tunaanza kupigana na attacks zote unaatakiwa kipesa. Nitakuwa nikiomba na wewe katika jina la Yesu Kristo, na ninaamini kuna kitu inaenda tendeka, sema amen. So Mungu akubariki kwa kuungana pamoja na sisi asubuhi ya leo. Ninakuombea neema na nguvu ya kuendelea kupatikana wiki hii. Hakikisha unakuja na rafiki, mkaribishe, tukaweze kuomba pamoja katika jina la Yesu. Pengine unapata pesa sana, lakini hakuna maendeleo unafanya. Pengine ni pesa unakosa na unafanya kazi kwa bidii. Sijui ni nani anaweza kuwa hapo karibu na wewe ambaye anakupiga kipesa. Njooni tubambane, vitu vyetu viachiliwe na tufanye vizuri katika jina la Yesu. Hatukuja dunia hii kuishi vibaya, tulikuja dunia hii tuishi vizuri, na tunahitaji pesa ili tukaweze kukaa maisha smart. Sema amen, sema amen. Na Mungu akubariki sana. Hakikisha umeshare video hii pia nawe mtazamaji wangu, popote umetazama ukiwa, ili ukaweze kukua baraka katika jina la Yesu. Kutoka kwetu hapa tunasema umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.